Kwamba baba aliyelala na Apostle Mwamposa wamelelewa fika fika na Askofu Maboya. Misingi aliyowapa, experience aliyowapa, ndiyo hiyo iliyofanya leo Calvary Church ikawa ni moja ya makanisa makubwa yaliyojengeka kwenye misingi ya Mungu hapa Tanzania. Kwa Baba Maboya, tunakushukuru sana kwa leadership yako. Kuna siku moja mimi niliwahi kuja kwenye madhabahu hii nikiwa na sadaka aliyonipatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wakaanza kusema ni kweli ni yeye? Labda leo nitoboe siri kidogo, Baba Maboya. Alikuwa anaangalia TV, akakuta ndio mianzo kabisa nyumba hizi zinaanza kujengwa za National Housing. Na pale pale akiwa anaangalia akakumbuka. Akasema nimeona kama kuna mwingiliano mkubwa sana unaoweza kuondoa huduma ya Arise and Shine kwenye eneo la Tanganyika Packers. Ngoja nimpigie simu mkurugenzi mtendaji wa nyumba za taifa ili nimweleze, fanyeni mambo yenu kwenye viwanja hivyo, lakini msibugudhi huduma ya Arise and Shine. Neno lile, na ndipo aliponikabidhi sadaka kwamba nenda kawape confidence kwamba Mheshimiwa Rais anabarikiwa sana kwa huduma yenu. Na ndio maana mimi kama kiongozi wa serikali nikija hapa haya, anaweza akaja rais kichaa kabisa ambaye hamjui Mungu wala hajui jambo lolote, na akayaona makanisa kama masoko ya kuuzia vitunguu na nyanya, akaamuru yabomolewe yote na hakuna atakayekataa, kwa sababu hatukuweka kwenye mikono ya Mungu taifa hili. Ndio maana tunasema tufunge na kuomba tupate viongozi angalau wanaoweza kuwa wanamtamka Mungu katika shughuli zao. Wakimtamka Mungu tunapata maana halisi ya wanazuoni wanaoweza kulihubiri neno la Mungu. Mimi nasikiliza sana mahubiri yenu. Huwa mnatufundisha sisi ambao pengine imani yetu sio kubwa sana, kwamba inapotokea misiba na vifo vya namna hii tusimame katika imani, tukiamini kwamba siku moja kutakuwa kuna ufufuko. Leo nilikuwa na kazia sana macho kwa watumishi wa Mungu kuhusu hili ambalo huwa mnatufundisha sisi, lakini nimeamini kwamba kweli mmeiva katika imani hiyo, kwa namna mlivyotutia moyo na kwa namna mnavyotuhamasisha ili tuweze kuishika hii imani. Mimi ni mtu wa karibu sana na Apostle Mwamposa, karibu sana. Mimi mishale ya aina yoyote ya kishetani ikinipitia anytime, huwa naamka muda huo huo na drive gari mpaka kwa Mwamposa. Nikishafika pale anasema njia iko nyeupe na Bwana amekwisha kutakasa. Sema amina. Na ndio maana mnakuta kuna wakati wanakuwa na jeuri, sio jeuri ya mwanadamu, ni jeuri ya Mungu. Lakini nikienda pale nyumbani namkuta Apostle Mwamposa, Apostle Sikalala, Apostle Jonathan, na wakuta pale tunaomba kwa pamoja. Na siku moja kabla hajalala tulipanga na Apostle Mwamposa twende kule hospitali. Nikiwa nimekimbizana mambo yangu, niko nyumbani najiandaa, ananipigia simu Apostle Mwamposa. Ananiambia, Bwana Jonathan ameondoka. Nikasema basi kwa sababu umeniambia wewe unayenifundisha siku zote niwe na imani kuhusu kifo, basi ngoja nijikaze. Lakini ukweli Ni mtu aliyekuwa wa karibu sana. Mwisho kabisa, Baba Maboya, mwaka juzi au miaka miwili mitatu imepita, hawa uliowalea wewe, mimi kule Iringa mlezi wangu anaitwa Bishop Mpeli pamoja na Pastor Neema, ndio wanaonelea kule Iringa. Kwa hiyo akiwepo hapa na mimi nakuwepo. Hawa ndio waliomsaidia na kumlea sana Mchungaji Mwansasu. Mchungaji Mwansasu kama mnamkumbuka, alisaidiwa sana pia na kanisa la Calvary Church. Na aliwahi kuimba wimbo wake mmoja, anasema, siku nikilala lala mauti, hakuna awezae kuniamsha, ndugu na jamaa watalia, lakini hata hivyo sintawasikia. Maombolezo na kilio, maombolezo na kilio. Asante sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naona kama mheshimiwa huyu mkuu wa mkoa ametoroka uchungaji. Ametoroka nini? Katoroka uchungaji. Kwanza ni mwanakwaya. We mpaka anamwelewa Mwansasu, mkongwe wa waimbaji wote katika nchi hii. Tumwambie bwana, ukichoka huko rudi. Amen. Bwana asifiwe sana. Najua wengi wangelipenda, lakini hebu tusimamie hapo baada ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kutoa nasaha zake. Hebu mpe Mungu makofi hapo. Lakini nitaka tu nimjibu mkuu wa mkoa jambo moja kuhusu maombi. Sema amina. Kanisa la Calvary, kanisa la Calvary, kila mwanzo wa mwaka kuanzia tarehe ngapi? 2. Hebu njoo katibu mkuu. Hii kama uelewi jinsi ilivyo, kila mwanzo wa mwaka kuanzia tarehe ngapi? Hebu mweleze nini tunafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa mkoa, kuanzia tarehe 2 ya mwezi wa kwanza ya kila mwaka kwa siku 30, kanisa zima la Calvary Assemblies of God huwa linaingia katika maombi ya kufunga na